Tunafahamu siku ya kesho mtu mzima Harmonize atadrop ile Single Again remix ambayo amemshirikisha mtu mzima Ruger kutokea kule kipande cha Nigeria, na anadai kwamba hiyo ndio remix ambayo itakuwa inafanya poa sana, ndio remix ambayo itaenda ile kinoma noma, yani kidesign fulani kama umeona hizi remix zimetoka hivi karibuni zote zijafanya poa. Sasa Single Again remix ndio itakuwa remix ambayo itafanya poa na itafanya vizuri kimataifa ile kinoma noma, kwa sababu ni nyimbo ambayo ameimba kwa Kiingereza kwa kiwango kikubwa sana. Sasa na remix yake ikija kutoka itakuwa ni baraa ile kinoma noma. Sasa Harmonize kupitia Insta story yake ameposti cover ya Spotify ambayo inaonyesha nyimbo ya Single Again ikiwa na streamers milioni 5, na kusema hiyo ndo nyimbo ya kwanza kutokea Tanzania kuwa na streamers wengi ile kinoma noma, kwa sababu anasema hamna nyimbo nyingine ambayo kutokea TZ ambayo ina streamers wengi kama Single Again, kwa sababu ina streamers milioni 5, yani kidesign fulani hivi. Hiyo ndio nyimbo ya kwanza kutokea TZ kufanya poa ile kinoma noma kwenye mtandao wa Spotify. Na Harmonize pale chini akaandika na kijembe fulani hivi, anasema kwamba huku ni kugumu, wasanii wetu wanakimbilia kule YouTube, yani kidesign fulani kwamba wasanii wengine wamekuwa wanakimbilia kwenye mtandao wa YouTube kwa sababu umekuwa ni mrahisi zaidi na wameweza kushika trending na kufanya kupata viewers wengi kupitia mtandao wa YouTube, lakini kwenye Spotify wamekuwa hawapawezi ile kinoma noma, kwamba yeye sasa hivi kutokea TZ ndio mtaalamu wa mtandao wa Spotify na ngoma zake zitakuwa zinazidi kufanya poa kule kwenye mtandao wa Spotify. Sasa kidesign fulani hivi kama Harmonize anazidi kuwasanua wasanii wa TZ kwamba waachane na habari hizi za YouTube, inabidi wahamie kule Spotify. Na tunafahamu Spotify ndio mtandao ambao hivi sasa msanii tukiona unafanya vizuri kwenye mtandao ule tunajua kabisa yani wewe ni unafanya poa worldwide. Sasa Harmonize ameamua kuwasanua wasanii wenzake kwamba boya, acheni hizo pigo za YouTube, sasa inabidi tuhamie huko Spotify. Naitwa Kudro Kaizer na TZ Trends. So until next time, bye bye.